Allah katika nidhamu yake ya maisha ya kidunia na nidhamu yake akafanya huyu ni tajiri, hawezi kuishi bila ya masikini, na huyu maskini naye hawezi kuishi bila tajiri. Akafanya hivyo maisha ili maisha ya balance. Chukulia picha, laiti watu wote wangelikuwa ni matajiri, sote tungelikuwa matajiri, hivi wahisi kwamba maisha yangelikuwa yanaenda vipi? Ni tajiri gani angelikubali kutengeneza pancha ya pikipiki ya tajiri mwenziwe? Ni tajiri gani angelikubali kwenda kuzibua choo cha tajiri mwenziwe? Ni tajiri gani angelishika bomba ya sindano kumchoma tajiri mwenziwe ambaye anaugua? Haya maisha yangelikuwa magumu sana. Maisha hayo yangelipelekea watu kujifaharisha kwamba wanipa milioni 2 ni kukite sindano, umenidharau sana wewe, umenidharau sana. Wanipa milioni 5 nizibue choo chako, wewe kweli unadharau sana. Mimi ni wakuzibua choo, mimi nitakupa milioni 10, wewe uje oshe vyombo nyumbani kwangu. Maneno yangelikuwa hayo na maisha yangelisimama.